Nawapanga huko nyuma. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku njema. It's our last day of this month. So we have to appreciate God kwa kutulinda na kutupatia uhai na pumzi. Si jambo la kawaida, ni neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningeomba tu kwa ule muda ambaye Mungu ameweka mbele yetu, tuendelee tu na our sermon, maana Mungu alitupatia ujumbe akiwa na lengo na akiwa na kusudi kuhusu understanding divine timing, God's divine timing. But iko na vipengele vingi tumekuwa tukiongea, and we want to thank God kwa sababu tulielewa the divine timing, tukaelewa the time of salvation, tukaelewa the time of preparation, na tukakuja tukaelewa sasa the time ambayo tukawa tunaongea kuhusu the time of commission to your spiritual assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitapitia tu kwa hiyo the time of commission to your spiritual assignment, kwa sababu hapo ni mahali Mungu ameshakuandaa. So baada ya Mungu kukuandaa, anakucommission kwenda kufanya kazi yake, anakucommission kwenda kufanya yaliyo mapenzi yake. So katika haya mapenzi ambaye Mungu anaenda kukucommission, kumbuka tulisema ya kwamba maandiko yametuambia vizuri sana. Yesu akawatangazia wanafunzi wake katika Matthew chapter 28 verse number 19 ya kwamba sio yeyote asemaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbinguni. Na akatuhimiza akasema, watu wa keyboard na guitar ketini upande huu, hawezi kuketi huko wakati nikikuhitaji huko upite katikati ya watu. Sehemu zenu ni hizi, si za huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikasema hivi, unaweza ukafanya kazi ya Mungu lakini later Mungu akakukataa. Na ndio maana akasema mfano, akasema wengi walioitwa, akasema watakaosema Bwana Bwana sitawakubali. Wengine watasema tulifanya hii kwa jina lako, tulifanya vile kwa mambo yako, lakini akasema siwajui. Sisemi ya kwamba hawa watu hawakuitwa, they were called. Hata si ajabu they were commissioned. Lakini after commission hawakujua which kind of God they are going to serve. Maana it's good to understand the God you are serving. Without the understanding of God you are serving, you may serve God, but later Mungu asiweze kupokea your service. Na tukaona ya kwamba ni vizuri sana kuelewa service yako wewe na Mungu na ni nani unaenda kumpatia service. So mara ya kwanza tuliona in the time of commission lazima you seek to know God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umjue Mungu. Seek to know God who has assigned you. Na tukaona Danieli alisema ya kwamba wamjuao Mungu wao watafanywa hodari, according to Daniel chapter number 11 verse number 32. Wamjuao Mungu wao watafanywa hodari na watatenda makuu. They shall be strong and they shall do exploit. Na tukaona to be strong it means ya kwamba God will empower you to do extraordinary thing. He will empower you ili usiweze kushindwa. So the first thing, wakati umeanza kumjua Mungu, amekucommission na umemjua, umetafuta kumjua, atakupatia nguvu, atakufanya na atakupatia uwezo. So that means ya kwamba kwa nini anakupatia uwezo? Maana assignment ile anaenda kukutuma, kuna vitu vingi utakutana navyo, kuna opposition nyingi, kuna obstacle, kuna vita, lakini the more utakuwa strong, hautaweza kutikiswa na zile obstacle ama zile battles. Alafu tena anasema you shall do exploit. Tukaona ya kwamba exploits is not about miracles, signs, wonders or healing ama deliverance. Tuliona hata shetani mwenyewe anaweza akafanya vitu kama hivyo, but exploits ni kitu ambacho shetani hawezi akafanya. Na the first thing tuliona exploit ya kwanza ambaye Mungu ataweza kukupatia as a believer ambaye unamjua Mungu, it is the exploits of loving God. Kwa sababu there is nowhere shetani atawahi penda Mungu. Shetani ni adui wa Mungu, hawezi kupenda Mungu. So kitu ambacho Mungu atafanya kwako, atakupatia the spirit to love God. Na ndio maana akatupatia levels of loving God according to Deuteronomy chapter number 6 verse number 5, ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote.
Haleluya! Kwa nini unapenda Mungu kwa moyo wako wote? Kwa nini unapenda Mungu kwa roho yako yote na kwa mawazo na hata kwa nguvu zako zote? Kwa sababu kuna kipindi utafika katika hiyo assignment, utapitia vita ama battles kiwango kile ambacho kama haujampenda huyo Mungu unaweza ku resign kumtumikia huyo Mungu. That's why Paul anasemaje? Upendo niliouona kwa Kristo, uzuri niliouona kwa Kristo, hata kufa niko tayari. Alikoko ana express the love aliyokuwa amependa nayo Mungu. Mshipi wake ukainuliwa na nabii Agaba, akaambiwa huyu mwenye mshipi Bwana asema anaenda kuwa persecuted kule anaenda. Paulo akasema hata sio persecution, even to die I am ready because of Christ. Ni nini? Anaonyesha the love aliyependa kutoka kwa moyo, aliyependa kutoka kwa nafsi na hata mawazo na akili na nguvu zake. So he was ready to be sacrificed. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri, the apostles of Christ, vile vifo walikufa, walikufa vifo ambavyo kama sisi watu wa kawaida tusingeweza kukubali, na wengine tungesema hawa watu hawajamwamini Mungu, kwa nini wateswe hivi? Kwa nini wawe persecuted mpaka wakufe? Kwani huyo Mungu wao alikoko wapi? Lakini walikuwa wanataka kuonyesha the love of God in them, vile walipenda Mungu. So they knew God, it is the God of love. They knew God ya kwamba Mungu tunampenda, tunampenda kwa vitu vyetu vyote, tuko tayari kuwa persecuted. Ukisoma historia ya mtu anaitwa John the Revelation, yale mateso alipitia, alishikwa akatiwa katika tanki ya mafuta ya moto yanateketa, yanatokota, na akatoka akiwa hajaungua. Wakaona hajakufa, wakamfunga minyororo, wakaanza kumburuta kwa town, anaburutwa na gari akiwa chini kwa lami kwa mawe, akamalizia hiyo safari. Wakaona hajachipuka hata ngozi moja, wakamshika tena, wakaenda wakamtupa katika kisima kinaitwa Patmo. Patmo inamaanisha kwamba the spirit of death. So wakamtupa pale. John hakufariki, akaanza kuona maono, na ndio maana akaandika kitabu cha Revelation kuhusu kile alichoona. Angalia upendo aliokuwa nao huyu mtu. That's why before uende kwa assignment, Mungu lazima umjue ya kwamba na kumjua uweze kuanza kufanya matendo makubwa kwa njia ya wewe kupenda Mungu. You cannot serve God while you don't love God. Hallelujah. Praise be to the Lord. So, na ndio ni vizuri sana Mungu anataka tumjue ili tuweze kuwa strong, alafu tuanze kufanya makubwa. Shetani hakuna siku anaweza akasacrifice maisha yake kwa sababu ya Mungu. Ana sacrifice maisha yake because of his benefit, ili akuwin mwende na yeye jehanamu, maana ashajua hukumu tayari ni yake. Na tukaona another exploit ambaye Mungu anaweza akakusaidia kuifanya, it is to serve God's perfect will. To serve God's perfect will. That's an exploit. Hayo ni makuu. Maana kufanya mapenzi ya Mungu si kitu cha kawaida, ni vita. Hakuna siku shetani atakuruhusu kufanya the perfect will of God, na ndio maana every time utakuwa na battles. Sasa exploit ya pili ambaye Mungu anataka uifanye ukimjua, you serve the will of God, kwa sababu shetani alishindwa kufanya his will. The moment alipowekwa katika nafasi yake, alirebel, akakataa, akataka kukaa nafasi ya Mungu. Sasa Mungu akatupatia uwezo so that we can serve his will. Na ili to serve his will, lazima tuende kuwa transformed our mind. So it's a process for you to love God and to be strong so that you can do exploit. It is a process of being transformed so that you can serve his perfect will. That's why ni vizuri sana before niende kwa assignment nimjue Mungu ninayemtumikia, kwa sababu ni Mungu anataka we serve his will, not our will. Hallelujah. Na ndio maana atakuimarisha ili ufanye makuu ya kuserve his will. Alafu ya another exploit tulisema it's about walking in righteousness. The devil will never walk in righteousness. Ana haki, hufanyaga dhuluma. Lakini Mungu anataka tufanye haki. That is the exploit ambaye Mungu anataka. Another exploit is about to receive the eternal life. Hakuna siku shetani atawahi pokea uzima wa milele. But sisi kwa kumwamini, na ndio maana alisema John chapter number 17 verse number 3, ili wakujue waweze kupokea uzima wa milele. Hallelujah. Another exploit is about receiving his glory.
Na nikakwambia there is a difference between receiving his glory and taking his glory. Maana taking his glory ni kumnyang'anya Mungu, but receiving inamaanisha anakupatia. Na amekupatia kwa njia gani? According to Jeremiah chapter number 9 verse number 23 to 24, ya kwamba usijivune kwa sababu uko na vitu, uko na mali, uko na uwezo, uko na position, lakini jisifu kwa sababu umemjua Mungu. So the moment you will know God, you receive his glory. Why? Because utajisifu kwa sababu I know the God I'm serving. Sema amina. Praise the Lord. So hiyo ndio step ya kwanza, before nitumwe lazima nimjue Mungu. Na step ya pili, before uende kwa commission, lazima you know the character of God. Haya mambo yatakusaidia kufanya nini? Yatakusaidia kuweza kumpendeza Mungu. Kwa sababu kweli tunaweza kuwa tumekuwa prepared, lakini hatujui Mungu. Na ndio maana hata tukaserve Mungu hatuna yale matokeo ya Mungu. Hatuna vile vitu ambavyo Mungu amekusudia. Na ndio maana tunaona katika maisha ya watu wengi, why are we suffering? Si kwamba Mungu hataki kututendea, ni kwa sababu sisi wenyewe hatujaamua kumwelewa character yake ni gani. So unataka kutumikia Mungu na idea zako, experience yako. Sasa character yake ya kwanza, God is love. Lazima uelewe God you are serving is love. That means ya kwamba when I'm serving him, lazima ni express his love. Sasa wewe unatumikia Mungu alafu unachukia watu. How do you expect Mungu atakubariki? How do you expect Mungu atapokea service yako? You need, when you are serving God, lazima upende hawa watu unawaserve. Kwa sababu Mungu anaenda kukuassign kwa watu ambao watakuchukia. Mungu atakuassign kwa watu hawaamini imani yako. Mungu atakuassign kwa watu ambao wanapingana na kile ambacho unasema. Sasa utafanya nini? Na ni Mungu amekutuma huko. Lazima uwaonyeshe kwamba God loves them na wewe pia unawapenda. Mungu anaenda kukutuma kwa makahaba. Hautawatenga tu kwa sababu ni makahaba. Atawakutuma kwa sababu ni wachawi na washirikina. Hautawatenga na kuwachukia kwa sababu ni washirikina. Lazima uta express love yake, na love yake utawapatia the good news about the love of God. That's why you need to know God. Character is a God who is love. Hallelujah. Na tukasoma 1 John chapter 4 verse number 8, na mwisho tukasoma John chapter number 3 verse number 16. For God loves the world and he give only begotten son. Kwa sababu ya Mungu kuupenda ulimwengu. Kumbuka ulimwengu kulikuwa na watu wa aina kila aina, tabia za kila aina, but Mungu aka express his love. Na tukaona the second character, God is holy. Mungu ni mtakatifu, na ndio maana anasema wanaomtumikia Mungu na wamtumikie kwa njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ukisoma Isaia 6:3, malaika wa Bwana wanamuita mtakatifu, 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 Mungu wa mbinguni. That means ya kwamba the God we are serving is holy. So he need holiness. That's why we can serve him and our service can have an impact. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Number C ama number 3 katika hiyo point ya character ya Mungu, God is righteous. Yeye ni mwenye haki. So wakati unapotumikia Mungu lazima uwe na haki. Kile unachofanya kiwe ni cha haki, sio cha dhuluma, ili uweze kuwa na impact katika services yako. You have to understand the God I'm serving is the God who is righteous. Utasoma Psalms 145:17 na Psalms 11:7 na Deuteronomy 32 verse number 4. Nimeenda haraka, sisomi hizo kwa sababu nilishasoma. Psalms 145 verse number 17. Utaona vile Mungu ni mwenye haki. Utasoma Psalms 11 verse number 7. Utaona vile Mungu ni mwenye haki. Na Deuteronomy 32 verse number 4 vile Mungu ni mwenye haki. Na Psalms 7:11. Hallelujah. Number D, unastahili kuelewa the character of God. God is justice. Yeye ni Mungu hakimu mkuu asiyedhulumu, anatoaga judgment na haki. So position yako isiwe ya kudhulumu watu. Position yako iwe ni ya kuleta judgment ya Mungu iliyo sawa. That's why anasema is a God who is not a respecter of persons. Hakurespect kwa sababu ya position yako. Yeye anatoa haki ya ukweli according to Isaiah chapter number 30 verse number 18. Hallelujah. Isaiah chapter number 30 verse number 18. Alafu utasoma Deuteronomy chapter number 32 verse number 4 na Isaiah 61 verse number 8. Hallelujah. Na tukaona another character, God we are serving is faithful. Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu.
So wakati naenda kutumikia that God, I must express my faithfulness. Mungu hawezi akakubali any service ambayo haina uaminifu. So you may waste a lot of time ukisema I'm serving God, lakini if there is no faithfulness ni kazi bure, kwa sababu at long mwisho wake utakuta your service ilikuwa in vain, ilikuwa ni bure. That's why mwisho utakataliwa na utaanza kusema kwa nini Mungu ameniacha? Kwa nini Mungu hasikii? Mungu si kwamba hasikii, lakini Mungu ni Mungu mwenye haki na ni Mungu mwaminifu, na ndio maana alipotoa judgment yake aliitoa kwa uaminifu. Utasoma 1 Corinthians chapter number 1 verse number 9 na utasoma 1 Corinthians chapter number 10 verse number 13, na pia utasoma 1 John chapter number 1 verse number 9, alafu umalizie na 2 Thessalonians chapter number 3 verse number 3. Wathesalonike wa pili mstari wa tatu, mlango wa tatu mstari wa tatu. Hallelujah. The character of God. God is jealous. Before niende kwa assignment yake lazima nielewe ni Mungu mwenye wivu. So Mungu ana wivu na vitu vyake. Na ndio maana Yesu Kristo aliingiwa na wivu wa Mungu ndani yake. Alipoingia ndani ya hekalu, maandiko yanasema kwamba akapendua meza na akasimama akasema, nyumba ya baba yangu mmeifanya pango la wanyang'anyi, na sasa nyumba hii ni nyumba ya sala. Ni nini kilimfanya mpaka akaleta vita katika kanisa la Mungu? Ni kwa sababu yeye alikuwa na wivu wa Mungu. So God is jealous, hapendi watu wake waangamie, na ndio maana anakuassign kwa sababu ya jealous, ili shetani asiweze kunyakua nafsi zao. So wakati naenda, nastahili kuelewa kwamba naenda kutumikia Mungu mwenye wivu, na ndio maana alipotuma Jona, maandiko yanasema alipomtuma Ninawi, John alipotabiri alitazamia unabii aliotoa lazima utendeke, lakini waliopokea ule unabii kwa sababu ya wivu wa Mungu, walipotubu Mungu akabadilisha ili apate nafsi zao zisiangamie. Naye Jona akakasirika. Mungu akataka kumwonyesha faida ya wivu wake, akamtengenezea kamti wenye kivuli, na alipokaa akatuma kabuka akakula ule mzizi ukakauka. Jona akaanza kulalamika, kwa nini huu mti umeondolewa? Na hivyo ndivyo Mungu akamwonyesha, hata mimi pia ningesikia uchungu wakati watu wangu wangemalizika. Because he's a God who is jealous. Anataka vitu vyake, kile alichokiumba anataka kione faida yake. Haumbi kitu ili asione faida hicho kitu. That's why he's jealous. So wakati naenda kutumikia Mungu, naenda kutumikia nikijua kwamba the God I'm serving is a jealous God. According to Exodus 34 verse number 14, anasema mimi Mungu mwenye wivu. Haleluya. Jina lake ni mwivu. Yaani Mungu anajiita ni Mungu mwenye wivu. Ukisoma Exodus 23 pia anatangaza wivu wake. Haleluya. Praise be to the Lord. Another character tuliona kwamba the God we are serving does not share his glory. Yeye ni Mungu asiyegawia utukufu wake. Kwa nini agawii utukufu wake? Kwa sababu chochote anachokifanya anahitaji utukufu. That why unastahili kumjua ya kwamba atakaponituma na atakaponitumia in signs and wonders is a God who does not share his glory. So sistahili kujipatia glory, sistahili kujipatia sifa, nastahili kumrudishia sifa. Na ndio maana wakati sijaenda kufanya kazi ya Mungu, sijakuwa assigned mahali, lazima nielewe the God I'm going to serve is a God who does not share glory. The moment utachukua utukufu wake, anakumaliza. Nikapatiana mfano wa mhubiri mmoja, he was a powerful man of God, is a God general, wale ambaye Mungu aliwatumia 1920s. So huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anatumiwa, alikuwa anaitwa somebody John Knox, something like that. Alikuwa Mungu anawatumia sana, na Mungu alikuwa anamtumia kwa neema ya kuponya viwete. Hata kama umepinda, umezaliwa na polio, akikuombea mguu unanyoka instantly. Hata kama ulikuwa hauna mifupa inamea kwa mwili. So ikafika, na he was a prophet. So ikafika alipokuja South Africa kufanya crusade, alipoalikwa akasema hakuna nabii mwingine tena na mwenye muujiza atakayefanya kazi tena pasipo mimi. Mungu akamwacha akafanya miujiza yote. Alipofanya muujiza, aliporudi kwao, akaenda akapinda. Vile vile wale alikuwa wanawafungua, hayo magonjwa yakaingia kwake, akapinda. Akiwa kitandani akamlilia Mungu, Mungu si uniondolea. Akamwambia Nimekusamehe, lakini hayo matatizo sitakuondolea, utakufa nayo kwa sababu you have taken my glory. So yule mtu akakufa na ule ugonjwa wa kupinda, hata jeneza lake lilitengenezwa kama gitaa, maana huku juu alikuwa amepinda, so ikawa upande wa juu na miguu ndo ikawa kama gitaa vile, kwa sababu he took his glory. Ni kweli alisamehewa akaona mbingu, lakini magonjwa hayakuondolewa. Why? He took his glory. That means ya kwamba hauwezi kutumikia Mungu wakati Mungu anakutumia alafu uone ni wewe unafanya. That's why anastahili umjue hivyo. Wengi tutakosa mbingu kwa sababu ya kwamba tunachukua utukufu wa Mungu. Na ndio maana unaweza ukaambia nisipokuombea hautapona, nisipokuwekelea mkono hautafunguliwa. Hapana, siwe mkono wako unaponya watu. Nisipoimba watu watabarikiwa. You are taking the glory of God. That's why unastahili kujua kwamba the God I'm serving does not share his glory. Hata ukisoma Deuteronomy chapter 4 verse number 24 anakuonyesha hayo mambo. Ukisoma Joshua chapter number 24 verse number 19. Praise be to the Lord. Ukisoma habari za mtu anaitwa Reinhard Bonnke, Mungu alikuwa anamtumia kuhubiri, alafu kuna mwingine ndo alikuwa anatenda miujiza, ana African Black Mwafrika wa Nigeria. Kwa ni mhubiri mkubwa sana, Mungu anamtumia. So Bonnke akihubiri anampisha yule, anaanza kufanya signs, viwete wanatembea, miujiza inatendeka. Siku moja wakaweka tu mkutano tena Afrika Kusini. So yule brother akasema leo siendi kwa sababu Bonnke anapata kibali, kwa sababu nikifanya muujiza yeye ndo anapata credit. Wacha leo siende ndo miujiza isitendeke. So maana Bonnke alikuwa hana mambo ya miujiza, alikuwa ni wa kuhubiri tu watu waokoke. So akashindwa, huyu ndugu yangu leo hajakuja. Akahubiri, anamngojea, akahubiri mpaka ana extend ujumbe, lakini anamngojea yule ndugu hakuja. So akapiga magoti akamuuliza Mungu, nifanyeje? Maana hawa watu mimi siwezi kufanya muujiza. Roho wa Mungu akamwambia fanya vile nitakwambia. Akaanza kuongea, viwete inueni miguu, mikono, wale wako kuisha inuka. Miujiza ikaanza kutendeka. The moment alipomaliza crusade, ile miujiza ilitendeka ni zaidi ya yule mtu amekuwa akitenda. Na from that day Mungu akamwambia sasa nimekupatia ile grace ilikuwa ndani ya yule mtu, nimeirudisha kwako. Yule mtu huduma yake ikakufia hapo. Bonnke akainuka. Kwa nini? He took the glory of God. Praise the Lord.
Amen.
So usifanye mambo kwa Mungu alafu ukasema ni wewe. Hata kanisani usitumikie Mungu alafu useme bila mimi haitawezekana. Kama si mimi nilitoa ile pesa wasingeweza kufika mahali. Elewa kwamba Mungu anaweza aka withdraw anything from you. That's why you need to know how to serve God. Maana when amekucommission mahali, anaweza akakucommission kwa finance, anaweza akakucommission kwa prayer intercessor, anaweza akakucommission kwa signs and miracles, prophetic way. Sasa wakati uko hapo unatoa unabii, usiseme wewe peke yako ndo unafunuliwaga. Hata kama si mimi kufunuliwa hizo ndoto wasingelijua. Kama si mimi kuomba upenyo usingelikuwa. You need to know the God you are serving does never share his glory with anyone. Na ndio maana unastahili kuwa na that information. Naenda kwa ile commission, huyu Mungu atastahili kurudishiwa utukufu. Sistahili kwenda na utukufu wake. The moment nitachukua utukufu, ile ibada ambayo nitaifanya itakuwa in vain. Sema amina. Alafu lazima uelewe the God you are serving is a God of standard. Ni Mungu aliye na viwango, hapokei kiwango chochote. Anapokea viwango vile anataka kutoka kwako. He knows your standard. Tulisoma Luke chapter number 12 verse number 47. Luke 12:47 to 48. Tunaona kwamba aliyepewa vingi Mungu atahitaji vingi kutoka kwake, na aliyepewa vichache atahitaji vichache, na Mungu hawezi akakuitisha kitu ambacho haujui hauna. So ni Mungu wa viwango. He knows everyone here. Ni kiwango gani nimekuweka. Na mtumwa yule aliye juu ya mapenzi, aliyejua mapenzi ya Bwana wake, asiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. So he knows ni wapi amekuweka. Na usipofanya kile anachotaka ufanye, God will punish you. Na ndio maana they are believers, they serve God. Baada ya service wako katika judgment. Baada ya service unakuta tena bado shida zinakufuata. Why? Kwa sababu kuna mambo unajua hii ndio unastahili kufanya, lakini haufanyi. So ni Mungu wa viwango. Anajua kila mtu hapa amekuweka kiwango gani. Anajua ni maombi gani anahitaji kutoka kwako.
Anajua ni dhabihu gani anahitaji kutoka kwako. Anajua ni commitment gani anahitaji kutoka kwako. So he's a God of standard. That's why wakati unaenda kwa commission, katika hiyo position Mungu anakucommission, lazima uelewe standard ya Mungu. Ni nini anataka nipeleke? Maana is a God of expectation. He expects something from you. Kuna matarajio anahitaji. Sema amina. Sema amen. Praise be to the Lord. Number 3 ambayo unastahili kuelewa before uende kwa assignment ama ile commission. Number 1, nimekuambia lazima you know God. Number 2, lazima you know the character of God. Number 3, lazima you seek to know your divine assignment. Utafute kujua ni nini Mungu alikuitia. Haleluya. Kwa sababu kila mtu hapa tuko na mito yetu. Sasa hapo naanzia, maana hapo hatukuongea sasa. Kila mtu hapa uko na mwito wako. Kuna wale ni intercessors, kuna wale ni financiers, kuna wale ni wainjilisti, kuna wale ni apostles, kuna wale ni prophets, kuna wale ni counselors, kuna wale wako na discerning spirit, kuna wale wako na sijui. Yani kila mtu hapa uko na assignment yako in the kingdom of God. Na ndio maana maandiko yanasema sisi tu mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo uko na viungo tofauti tofauti. Kuna mkono unashikaga, kuna vidole, kuna vile vinafanya kitu, vinashika kwa kitu. Mkono unanyosha, vidole vinashika. Kuna mguu unatembea. Haleluya. Kuna maini ndani, kuna vile ana function. Figo kuna vile zina function, lakini hazionekani. Sasa kila mtu hapa lazima uelewe assignment yako ni gani. Kuna wale assignment zao ni za kuonekana, kama mkono, kama miguu. Haleluya. Na kuna wale assignment zao hazionekani, kama maini, kama figo, kama moyo, lakini they are important in the kingdom of God. Sasa wewe wakati napoenda kuassign, Mungu ameniassign kuwa kama nani? Praise the Lord. Ili usiweze kukosa kutumika vile Mungu anataka, lazima uelewe assignment. Maana Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake, according to Colossians chapter number 1 verse 16. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 16 inasemaje? Praise be to the Lord. Hallelujah. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. So we were created because of his purpose. So nastahili kuelewa purpose yangu katika ile assignment Mungu ameenda kunituma. Hata ukija kanisani unastahili kuelewa Mungu alinipeleka kanisani pale kufanya nini. Because even to come to the church is an assignment. Ni Mungu anakucommission kwenda kanisa fulani. Hauendi, na ndio maana anasema nitakuchagulia mchungaji. Nitakuinulia mtu. Kwa nini anakuchagulia? Sio wewe unachagua. Ni kwa sababu ni assignment, ni commission. Haleluya. Anakucommission mahali. So wakati amenicommission kule mahali, ni nini nastahili kufanya? Lazima nielewe nimetumwa pale kwa nini. Sasa ukiangalia Biblia kitabu cha Acts chapter number 9 verse 15, tunaona ana Apostle Paul assignment aliyoitiwa katika kingdom ya Mungu. Lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichochukuliwa atachukua jina langu mbele za mataifa na wafalme na Israeli. Haleluya. So maandiko yanasemaje? Apostle Paul anatumiwa nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Anania. Anania was the spiritual father wa Apostle Paul. Yeye ndo alimuelekeza katika wokovu na yeye ndo alimuombea akafunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anatumwa, anaambiwa nenda uende ukamhudumie, kwa sababu huyu mtu nimemuinua. Assignment niliyomuitia, it is because of the Gentiles, because of kings and also the sons of Israel. So Apostle Paul akiwa anainuka, akianza kuwa commission kwenda kufanya ministry, anajua ya kwamba my ministry ni kwa sababu ya wenye dhambi. My ministry nimepewa system ya kuwafikia wafalme.
Na wana wa Israeli. Sasa niambie, Apostle Paul atoke kwa mataifa alafu aanze kufanya Bible study kwa kanisa. Ni kweli he is serving God, but he has missed the assignment. That's why siku za mwisho unasikia mtu anaambiwa nilifanya hivi kwa jina lako, anasema sikujui. Why? Kwa sababu wapendao watendao mapenzi ya Bwana hao ndio watakaomuona Mungu. Not only serving God, userve according to the purpose, kile ulichoitiwa. So Apostle Paul, Mungu amemuita for the Gentiles, amemuita kwa sababu ya kings na amemuita kwa sababu ya wana wa Israeli. Ukisoma the same nini, Romans chapter number 11 verse number 13 inasisitiza tena. Romans 11:13 inasema, lakini inasema na nyinyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu. Anajiexpose na kusema, as an apostle of the Gentiles I glorify my ministry. Anajua kabisa this is my ministry. So hata nikikutana, kwa nini Mungu anamuinua asa kwa mataifa? Kwa sababu anajua kuna system ameweka ndani yake, akifikia wa mataifa watabadilika, they will be transformed, ministry yake itakuwa na impact. So kama haujapewa neema ya mataifa alafu uende kwa mataifa, wapendwa, utafanya huduma lakini haitakuwa na impact, kwa sababu kuna system umenyimwa ya kuwafikia wale mataifa. Mungu hakusema enendeni ulimwenguni mzima, basi akaweka watu wote tuwe wainjilisti. Kwenda ulimwengu mzima imaanishi sote lazima tuwe wainjilisti. Kuna wale ambaye mmewekwa kwa sababu ya Gentiles na kuna wale mmewekwa kwa sababu ya believers. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lazima uelewe mwito wako. Usione mtu anafanya crusade asema hata mimi nitafanya crusade. Inaweza kuwa si mwito wako. Na ndio maana utaenda uta spend a lot of money kwa hiyo crusade na isilete impact yoyote. Isilete mabadiliko kwa sababu it's not your line. Sio commission yako Mungu ametaka uwe hapo. Commission yako iko kwingine. Na wewe unaona mtu afanye crusade alafu wewe ni wa crusade, uanze kumpitia kwa nini amfanyie crusade? Mungu anataka tuwahubirie watu. No. Anajua mwito wake ni gani. Na ndio maana Paul akajitambua, hata anajitangaza mbele za watu wa mataifa, mimi as an apostle of the Gentiles, mimi kama mtume wa mataifa. So anaelewa naenda kwa mataifa with a purpose. Galatians chapter number 2 verse number 7. Galatians 2:7. Sikia vile inasema. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, bali kinyume cha hayo waliopona na kuwa wamekaribiwa kabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro alivyokabidhiwa injili ya waliotahiriwa. Sasa Paul anajiexplain ya kwamba amekabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa, the Gentiles, watu wa mataifa. Lakini Petro amekabidhiwa injili ya waliotahiriwa, amekabidhiwa injili ya kanisa. So Paul akifanya conferences ndani ya kanisa ni mwito wake. Na Paul, no, samahani, Peter akifanya conferences ndani ya kanisa ni mwito wake. Na Paul akifanya crusades kwa mataifa ni mwito wake. Lakini wote ni apostles, lakini wameelewa assignment. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilielewa assignment ya my father in the Lord Apostle Kimani. Mungu amemwita la kama Petro. Na ndio maana Mungu akampatia assignment kwa sababu ya mwili wa Kristo. That's why ameita ministry ya MBCI, Mission to the Body of Christ. Nielewa? Kwa sababu ndio mission yake kwa ajili ya kanisa. Na kuna wengine wanaweza wakapewa ya kanisa plus tena ya mataifa. Angalia jirani yako, mwambie yako ni gani? Ni kukula Januari mpaka Disemba. Si Mungu akupatie grace ubadilishwe. Haleluya. Kuna kitu tunaelewa lakini. Hapo twende kwa mtu anaitwa Apostle Peter. The assignment ya Apostle Peter, Matthew chapter number 16 verse number 18. Tumeongea kuhusu Paulo amejielewa ni mtu wa mataifa. Na ndio maana vizuri sana utajiombea to understand kile Mungu amekuitia. Anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalitikisa. Kwa nini anaambiwa juu ya mwamba huu? Petro ndiye jiwe.
Amepewa commission, amepewa uwezo wa kuwa the rock, na katika hilo jiwe I'll build my church. Haleluya. Sio kwamba litajengwa ndani ya Petro, lakini Petro atatumika kulijenga kanisa na milango ya kuzimu haitatikisa. Ni nini atasababisha Petro alijenge kanisa na malango ya kuzimu asitikise? Kumaanisha kuna neno Petro amepewa, akilihubiri kanisa linakuwa strong na milango ya kuzimu haiwezi kulitikisa. Na ndio maana ukiwa umekomisheniwa kuwa kwa kanisa, unapewa apostolic teaching kwa ajili ya kanisa. Ukihubiri kanisa linarudi katika kusudi la Bwana. Ukihubiri waokovu anarudi katika njia za Mungu. Na ndio maana hata shetani akija hawezi akawatikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So Paul alipewa kwa waliotahiriwa kwa kanisa. Na ndio maana mtu wa kwanza kuanzisha kanisa baada ya kipindi cha neema ni Peter. Walipojazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Baada ya kunena kwa lugha, maandiko yanasema kwamba watu wakaanza kudhihaki. Peter ndo alisimama akasema, huu si ulevi, mambo haya yalitabiriwa ya kwamba atamimina Roho na watu watanena kwa lugha. Na akaanza kuongea maneno, wengine wakamuuliza, sasa tufanye nini? Wakasema ni mtubu dhambi zenu, mbatizwe na mjazwe na Roho Mtakatifu. The moment wale waliokoka kwa mikono ya Petro walikoko ni watu wangapi? 3,000. Hapo ndipo kanisa akajenga kanisa. Na alipoanza kanisa akasema wakadumu katika mafundisho na katika kugawa neno la Mungu, mkate, na katika sala na maombi, na kanisa likaongezeka na ishara na miujiza zikatendeka. Nani ameanzisha? Petro. Akasema wewe ndiye jiwe na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. So Petro alipewa assignment kwa sababu ya kanisa. So he understood his assignment. Na ndio maana ukisoma Biblia unasikiza hapa katika John chapter 21 verse number 15. Sikia sasa ile commission nani anapewa? Petro. Basi wakakwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro, je, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Feed my sheep. Hakuambiwa feed the Gentiles. Hakuambiwa lisha wenye dhambi. Aliambiwa sheep, feed my sheep. Watu walio ndani ya kanisa walishe. Sikia anaendelea 16. Akaambiwa tena mara ya pili, Simioni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Sio chunga watu wa mataifa, watu walio ndani ya kanisa wachunge, shepherd them. Paulo hakuambiwa mambo haya, ni Petro anaambiwa. Tuendelee. 17. Akaambiwa mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile ameambiwa mara tatu wanipenda. Akaambiwa, Bwana, wewe wajua yote, wewe watambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Hakumwambia enda crusade. Feed ilikuwa ni mara mbili, shepherd ilikuwa ni mara moja. So Petro alipewa kazi sana ya kulisha kanisa neno la Mungu. Na ndio maana kanisa la mitume Petro, maandiko yanasema kwamba walidumu katika ushirika na kuumega mkate na katika neno la Mungu na sala. Kwa sababu alielewa assignment yake, maandiko yanasema kanisa likaongezeka, ishara na miujiza zikatendeka, according to Acts chapter number 2 kuanzia verse number 40. Ukipata hizo scripture, hebu nipatie hiyo. Acts chapter number 2 kuanzia verse number 40. Tusome hapo. Ndi akisema jiokoe. Hebu tuendelee mbele. Nao walipokuwa akaongeza. Tuendelee. Wakawa tuanzie 41. Nao walipopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Sasa angalia kanisa.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Aliambiwa lisha kondoo wangu, akaanza kuwafundisha, wakadumu kwa sababu alipewa apostolic teaching. Akawafundisha fundisho la mitume na katika ushirika. Ushirika inamaanisha alikuwa wana protect wasitawanyike. Chunga kondoo wangu, akawaekea ushirika. Sasa ukiona tukiwa na mashirika ya nyumbani, is an apostolic grace ambaye Mungu ametupatia ya Petro. Ukiona tunaenda kwa crusade, is an apostolic grace ile ambaye Mungu alipatia na Petro. Kuna watu unaweza ukapewa zote, inategemea mwito Mungu alikuitia, assignment. The moment ukijua, unaomba Mungu akupatie grace ya kupata watu wa ndani na watu wa nje. Sema amina. Sasa akaambiwa, akawadumisha katika fundisho na katika ushirika na katika kuumega mkate, akawa anawafundisha jinsi ya wao kuchambua maandiko, kustudy the word, kumeditate the word. Na ndio maana wakawa wanamega mkate. Inamaanisha unajimegea mwenyewe, unastudy mwenyewe, unajisomea mwenyewe, na katika kusali, na wakafundishwa namna ya kuomba. Tuendelee. Kila mtu akaingiwa na hofu, the fear of the Lord ikaingia kanisani. Kwa nini? Kwa sababu Petro amewafundisha. Alipowafundisha akawagather into assemblies. Alipowagather akawafundisha jinsi ya kustudy the word na kujisomea wenyewe. Alafu hofu ya Mungu ikaingia kwao. Sikia, ilipoingia hofu ya Mungu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika na mitume. Unaona, miujiza kufanyika si pasa kuomba, ni wale watu ambao unawahudumia wawe tayari kusikia kile wanafundishwa, kwa sababu nyote mkisikia kile mnafundishwa na uingie kwa assignment ile unatikana, miujiza si tatizo, kwa sababu Mungu atakuwa katikati yetu. Tuendelee. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote kishirika. They were in one place. That means ya kwamba sote hapa tukiwa in one place, that means ya kwamba whatever we are doing as a church, sote tunafanya. Whatever tuna decide as a church, sote tuna decide. Tukisema ni maombi, sote tunaomba. Tukisema ni mfungo, tunafunga. Tukisema ni kusimama na kazi ya Mungu, sote tunasimama. Wakiuza mali zao na vitu vyao walikuwa navyo na kuwagawia watu wote kulingana na haja ya kila mmoja. Hakukuwa na mtu mgumu kanisani, wote walikuwa ready hata ku give their resources because of the kingdom of God. Na ndio maana kanisa la mitume Petro halikulaka, hakuna mtu alikuwa analialia shida, maana kila mtu alifunguliwa mlango wa kuweza kuachilia resources zake kwa kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Walikuwa na Bible study nyumba kwa nyumba, walikuwa wanafanya open ninio zile za kwenda kwa nyumba kwa nyumba zinaitwaje? Tunahitaji uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na ushirika, wakishiriki chakula door to door ministry, na wakishiriki chakula kwa furaha na kwa moyo mweupe. Hakuwa na unafiki hapa, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Why? Because he understood the assignment. Praise be to the Lord. Kama asingelielewa assignment yake, asingelifanya vile Mungu. Angalia ukisoma life ya Petro, ya Apostle Paul, alipoelewa assignment yake hakuna mahali ya kufika. Alihakikisha watu wamepata injili na watu wakaokoka. Petro alipopata assignment yake hakuna kitu kilimshinda. Ukiendelea tukiona habari ya mtu mmoja anaitwa na John the Baptist, Yohana Mbatizaji. Mungu alimpatia assignment, alimuita an assignment. Kwa sababu gani? Lengo lake alikuwa ni mtangulizi wa Kristo, na alikuwa ana prepare mioyo ya watu kumpokea Kristo na watubu dhambi zao. That was the assignment of John. Na akawa located mahali msituni, Na akapewa chakula cha kukula, zige na asali. Hata nguo alikuwa amekuwa fashion kuvaa marinda na nini na kimshipi. Jona angeingia hapa leo tungesema amevaa nguo ya dada, tungemhukumu. Kwa sababu hiyo ndo assignment alipewa, alikuwa anavaa vinguo virefu kama rinda alafu na mshipi hapa. Kwani si kuna nguo za dada ziko hivyo, ziko na belt hapa na ziko ndefu. Hiyo ndo, alafu akawa anakula zige na asali. Alafu akaambiwa nenda msituni. Kwa sababu alikuwa anafanya the assignment hiyo. Ukisoma kitabu cha Isaia mlango wa 40 mstari wa 3, sikia assignment ya Jonah akiwa msituni. Assignment ya Jonah. He understood his assignment. Sikilizeni. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye. Itengenezeni. Kuna nyingine inasema aliaye nyikani. Hii haisemi. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Hebu niwekee Biblia ya New King James ama nini NIV. Oh, hebu hiyo Kiswahili hiyo umeingiza sasa. Hii ya Kiswahili kidogo kwanza. Sikilizeni, ni sauti ya mtu ali, okay, toa hiyo. Kuna ile nyingine niliona umeingiza. Rudisha hiyo kizungu. The voice of one who crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make straight in the desert the highway for our God. Bwana Yesu asifiwe sana. That was the assignment. Akapelekwa wapi? Nyikani. Mungu alimposition nyikani. Na ndio maana unastahili kujua Mungu anataka akuposition wapi na ni nini unastahili kwenda kufanya kule. When the time of commission ikifika, uelewe ni nini nimeitiwa. Ukisoma Malaki mlango wa 3 mstari wa 1, anaongea kuhusu John. Malaki mlango wa kwanza mtatu, mlango wa 3 mstari wa 1 anaongea kuhusu John. Hallelujah. Malaki chapter number 3 verse number 1. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana atakayemtafuta atajilijia katika hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Huyo ni John anatabiri ya kwamba kile kinaenda kufanyika ndio assignment. Angalia the moment John aliporudi, maana assignment yake it was the voice from the wilderness, na tena assignment yake alikuwa ana preach about repentance, na alikuwa pia ana prepare kubatiza watu kwa maji. That means ya kwamba ilikuwa ina symbolize to cleanse people ama kuribat, kuzaliwa tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini John siku ile alipotoka msituni akaja State House kuja kumwambia Herode yule mke umeoa ni mbaya. Siku hiyo ndo kichwa kilikatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubaya kutoelewa mwito ulioitiwa, kwa sababu kichwa kukatwa ni haraka. Kuna challenges zingine haziwezi kuondoka maisha yako the moment ukikosa kuelewa mwito wako. Na ndio maana ni vizuri sana as a believer uanze kuomba Mungu akusaidie uelewe ni nini Mungu alikuitia. Usifanye vitu kwa sababu watu wanafanya. Assignment yako ni gani kanisani? Ni nini Mungu alikuitia? Kwa nini amekuokoa? Usiigize mtu fulani na usisikize mashauri ya mtu. Sikiza kutoka kwa Mungu. Sauti ni nyingi. Praise be to the Lord. Alipotoka kwenda State House kumwambia Herode, yule Herodia umemchukua ni mbaya. Binti Herode alipocheza tu akaitishwa kichwa cha Yohana. In fact, akiwa nyikani hakuna siku angelishikwa akapelekwa gerezani, lakini alipotoka kwa divine position akaingizwa gereza. Kuna watu katika ulimwengu wa kiroho tuko katika bondage, tuko katika gereza la kipepo la kiroho, kwa sababu tulitoka katika assignment zetu. Hatuelewi kweli tumekuwa commission, kweli Mungu alituprepare, na kile tunafanya tunaenda tukiwa tuko prepared, lakini hatukujua assignment yetu ni gani, na ndio maana tukawekwa gerezani. Kichwa kukatwa inamaanisha uhai wa ile ministry unakufa, na ndio maana unabakia na experience, unatumikia Mungu na experience. Wewe unajuaga mimi nilikuwa mhubiri sana, nilikuwa nikiomba sana, Nilikuwa nikitumikia sana kwa sababu kichwa kilishakatwa. Sasa umebakia experience na hadithi za Abunuwasi za kale. Lakini kile ulikokuwa unafanya kitambo haufanyi tena. Why? Kwa sababu ulitoka katika divine position yako. Kichwa kikakatwa. Uko gerezani. Sasa umebakia na historia. May God have mercy on us. I declare may God have mercy on us. Ukisoma habari za mtu mmoja Isaia, assignment ya Isaia ni gani? Assignment ya Isaia. Isaia Mungu alimtuma kwenda kuwahubiria the rebellious people wa Juda na Jerusalem. Na hao watu tayari Mungu alikuwa ameamua kuachilia judgment, lakini hao watu wasingelimsikia. Yaani Mungu amefanya mioyo yao kuwa migumu, na tena anamtuma Isaia, nenda ukawaambie. Praise be to the Lord. Na ndio maana ukisoma Isaia mlango wa 6 kuanzia mstari wa 8 kuendelea mpaka 13, unaona Isaia, Mungu anauliza ni mtume nani? Isaia anaenda. Alafu anaambiwa sasa nenda. Yale mambo anaenda kuambiwa kuanzia 7, twende 7, mstari wa 7. No, samahani, mstari wa 9, mstari wa 9. Naye akaniambia nenda ukawaambie watu hawa, enendeni kusikia. Endeleeni kusikia msifahamu. Endeleeni kutazama lakini msione. Sasa anawahubiria lakini Mungu amefunga masikio yao. Wanaona ishara miujiza lakini Mungu amefunga macho yao. Hao ndio wametumwa kwao. Niambie, kama haumjui Mungu si utavunjika moyo? Kama haumjui Mungu si utaacha hiyo huduma? Lakini Isaia ametumwa. Tuendelee. Zifanye akili za watu hawa zipumbae na uyatie uzito masikio yao na kuyafumbia macho yao, wasije wakaona macho yao na kusikia masikio yao na kufahamu ya mioyo yao na kurejea na kuponya. Mungu hataki kuwaregesha, lakini Isaia anamtuma, enda ukawaambie. Anaambia watu mambo lakini hawasikii. Anawaonyesha mambo hawasikii. Hawaoni. Mungu amewafunga na hao ndo wametumwa. Assignment. Ameelewa assignment yangu ni watu kama hao. Praise the Lord. That's why ukisoma Isaia 20 mstari wa kwanza, angalia sasa anainuliwa to another level. Isaia 20. Katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdod, alipomwona na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye akapigana na Ashdodi akautwaa. 2. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaia mwana wa Amozi akisema, haya, mvue nguo na magunia viunoni mwako na viatu vya miguu yako. 2. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguuni yake ikawa haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaia anavyokwenda uchi bila viatu, awe ishara na ajabu ya muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Akaambiwa avue viatu na avue nguo, atembee uchi. Sahihi hapa mtu aambiwe aje hapa akiwa uchi wa mnyama, si tutamtimua, tutamfunika leso za Asha. Na ni Mungu amemtuma. Sasa Isaia, hiyo assignment, hiyo ndo assignment amepewa. Vua viatu, vua kikoi na nguo, tembea sokoni. Ukiendelea kusoma anasema, vile mnavyoniona mimi, hivyo ndivyo mioyo yenu ilivyo. Vile nataka muangalie assignment. Na ndio maana mpaka umjue Mungu ndio uende kwa perfect will ya assignment yako. Maana assignment zingine si mchezo, ni ngumu. Sasa niambie, Isaia apite Kongowea sokoni ama apite hapa Loitoktok? Unaitwaje hapa? Ama kule Charomai. Amevua, anasema sokoni, anapita, wandugu na wadada, vile mnavyoniona mimi, hivyo ndivyo mioyo yenu ilivyo. Yaani anawaambia vile nilivyo uchi, ndivyo mioyo yenu iko uchi, hamna chochote kwa Mungu. Mungu anaongea. Na ndio maana angalia calling yako. Ukiitwa nabii, kuna vitu unaweza kuasainiwa kufanya watu wasikuelewe. Haleluya. Na ndio maana nini prophetic ama calling ni tofauti sana. Haikai kama vile a teacher. That's why unakuta watu wengi wana criticize. Kwa sababu nabii anaweza akaamua, Mungu akamwambia, aambie watu warambe mchanga na watapona.
Nyote hapo hapo umesimama ramba, alafu utapona. Sasa mwalimu atakushangaa, atakuja, hii si injili. Utaambiaje watu? Wataanza kuangalia hygienic. Huyu hajui kwamba watu wanaweza wakapata germs. Ni mwalimu. That's why afadhali ukae kwa assignment yako. Na ndio maana unamuona Elijah as a prophet vile alikuwa anafanya. Anafika mahali anaambiwa mahali hapa kumepooza, anaambia nileteni bakuli na unga. Bakuli mpya, chombo kipya na unga. Sasa chombo kipya na mahali kumepooza kuna utofauti gani? Alafu anakuja anamimina, alafu anasema kuanzia leo maji yamepona, hakutazaa mapoza. Alafu anaenda zake. Because he was a prophet. Hivyo ndivyo nabii alikuwako. Na hakuna siku Isaia amefanya muujiza lakini akawa anatabiri. Na aliona mpaka kuzaliwa kwa Kristo. Na alikuwa ametumwa kwa watu mioyo imefungwa. Nenda utabiri, watasikia lakini hawataelewa. Wataona lakini hawatafahamu. Ndio unaenda. That's why you need to know your assignment. Angalia mtu anaitwa Jeremiah. Assignment ya Jeremiah. Jeremiah was a prophet. Mungu amemuita for the kingdom. Na hizo kingdom mahali anatumwa ni mahali ambapo kumejengwa misingi ya miungu ya kale. Na ndio maana nakwambia nimekuinua for the nations, kwenda kubomoa, kuharibu, kuvunja, kung'oa ili ujenge upande. According to Jeremiah chapter number 1 kuanzia verse number 5, kuanzia 4 anaitwa. Assignment yake ni kwenda kubomoa, kujenga, kupanda. Anaenda kubomoa, ang'oe, haribu, avunje. Hebu niambie, nani atakubali uje uvunje vitu vyetu kama si Mungu amenituma hapo? Nani atakubali uje uharibu vitu vyetu? Kumbuka hao Mungu anaposema enda ubomoe. Sikiza, neno la Bwana likamjia na kusema, kabisa, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka katika tumbo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. So assignment yake is a prophet, na si kutabiri. Ati Bwana asema. Maana nabii wako tofauti. Sasa huyu nabii amepewa kwa uwezo wa kunena, ananena vitu ambavyo viko anavinenea viharibike, vitu vinavyoonekana anavinenea viondoke. Hafunuliwi yale yanayokuja, anafunuliwa yale yaliyopo, abadilishe. Sikia, kabla tuendelee mstari wa 6. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Sikia, twende haraka haraka mpaka 10. Assignment vile amepewa sasa. Kwanza hapo tu. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. So haendi kwa maneno yake, ni Mungu anamwamuru. Alafu usikiza, anasema usiogope, kwa sababu kuna mahali amenyosha kidole katika mkono, kinywa chake akaweka maneno akimwambia utasema. Hebu twende 7. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. So kile nabii anasema si kile Mungu, si kile amepanga, ni kile Mungu ameweka. Praise the Lord.
Amen.
Assignment yake. Alafu nani mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa juu ya mataifa na juu ya falme. You are above the nations. Nation. Hapo kwa mfano tunaposema nations tunaongea kuhusu Kenya, Tanzania, Uganda, tunaongea kuhusu South Africa, tunaongea mpaka Mayuro. Na juu ya falme, falme tunaongea kuhusu kingdoms. Hapo kuna demonic kingdoms, kuna satanic kingdoms, kuna devil worshiping, kuna every kind of kingdoms ambazo ziko against kingdom ya Mungu. Alafu Jeremiah anaambiwa nimekuweka ili kufanya nini? Ili kung'oa, kumaanisha hizi zilipandwa. Sasa Jeremiah anaenda as a prophet kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza ili ajenge tena na apande. That was his assignment. Hallelujah. Sasa niambie Jeremiah aende mahali katika mataifa na nations, nations na kwa kingdoms, alafu ashindwe kung'oa. Kweli ataenda na afanye vile atafanya, lakini mwisho Jeremiah atakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuenda katika purpose ile Mungu anataka.
That's why ni vizuri kuelewa before nitumwe, before niende kuwa assigned, nimjue Mungu. Number 2, nielewe character yake, alafu nielewe assignment yangu. Nikishaelewa assignment yangu itakuwa rahisi ya mimi kuweza kufanikiwa ama kuleta impact kwa ile nyumba nafanya. Kwa nini leo huduma zetu hazina impact? Kwa sababu hatujui assignment. Ukisoma habari ya assignment ya mtu anaitwa Nehemia. Nehemia assignment yake ni kwenda kujenga kuta ambazo zimebomolewa. Hawa wote they are servants of God. Lakini anaambiwa sasa nenda uka rebuild the broken walls. Kumbuka it was a city. Na hii city imebomolewa kuta zake na maadui ili wapate access ya kuingia na kuweza kuwatesa wale watu. Sasa Jeremiah anaambiwa sasa go and rebuild. Enda ujenge tena. Ndio maana anakutana na watu wanaitwa kina Nehemia, anakutana na watu kina Sanbalati. Na ndio maana unastahili kuelewa every assignment ambayo Mungu atakupatia lazima utaenda kukutana na opposition. That's why you need to know God na ujue karakta yake, alafu ujue assignment yake. Usiingie kwa assignment ambaye si yako, ukikutana na opposition zitakushinda. Kwa sababu Mungu anakupatia uwezo wa kushinda mahali amekuposition. Hawezi ukashinda mahali Mungu hajakuposition. Mahali Mungu hajakuweka hayuko. Mahali amekuweka huo Mungu yuko. Na ndio maana ni vizuri ukielewa assignment yangu ni gani, alafu uende kwa hiyo position ya assignment yako, utakuwa na backup ya Mungu. Wewe uliona kuna mtu alikuja nimwombee, pastor alienda kuombea mtu mapepo, akang'oa hiyo mtu akafunguliwa, afu akaingiwa na mapepo, akaingiwa na shetani. Sisemi hajaitwa, maana maandiko ishara hizi zitafuatana na waaminio. Lakini kuna siri moja, kwenda kung'oa mapepo kwa mtu ama kuombea mgonjwa. Siri ya kwanza, before uende uombee huyo mtu, lazima uenquire kwa Mungu. Mungu, huyo mtu naenda kung'oa hii misingi ilijengwa vipi? Kwa sababu wakati ikijengwa Mungu alikuwa anaangalia na akajua vile pattern zinazojenga zile misingi na zile madhabahu, na anajua pattern zile ambazo zitakazobomoa ile misingi. Sio kama unanielewa? So wakati unapoenda kuombea mgonjwa, hata mashetani yale tunakemea hapa, before tuje tukuwekele mkono ndio pepo lilipuke, huo tumeinquire from God huyu mtu. Na ndio maana kuna mwingine utamwekelea mkono, mwingine utawekelea mkono, kwa sababu kuna mwingine akishaekelewa mkono patani yake inaharibika. Mwingine hata asipookelewa akiambiwa enda ufanye kitu fulani, patani yake inaharibika. Si kila mtu utarashi kwenda, na si kila mtu utarashi kwenda kwa nyumba yake kumwombea, kwa sababu hauwezi ukajua pattern ya kile. Gideoni ili avunje ile madhabahu alipewa pattern na Mungu. Aambiwa sasa, ili hii madhabahu tunahitaji ng'ombe wa kiume wa miaka 7. Tena anapewa condition kabisa, ng'ombe wa kiume wa miaka 7. Kwa nini mambo mengi kwetu huwa hayafanyi kazi? Kwa nini pattern nyingi za kishetani kwetu hazibomoki? Kwa sababu hatujajua jinsi ya kuzivunja. Sisi tunavunjaga tu. Mungu anaweza akakwambia through this utachukua seed fulani. Wewe hauendi kuinquire hii seed inahitaji kiwango gani. Wewe unajua seed ni seed tu, dhabihu ni dhabihu. Lazima uinquire. Mungu amesema through seed nitaondoka hapa. Enda uinquire hii seed nitaitoa kwa njia gani na ni vipi Mungu nataka nitoe na ni ngapi? Kwa sababu Mungu anajua ili kutoa hiyo shida ni nini. Anajua hiyo shida itaondolewa na maombi gani. Anaweza akakupatia condition ya maombi, instruction, utafunga hivi. Utafunga siku 3, alafu siku ya 4 upumzike, siku ya ninio tena uingie zingine 3 upumzike, kwa sababu hiyo ni pattern ya kuvunja ile kitu. Lakini wanasema maombi ni maombi, acha niingie tu. Musa alipoenda ili kuingia, waingie wapi? Joshua ili waingie Jericho, kulikuwa na pattern ya ule ukuta vile ulijengwa. Na Mungu akajua hii pattern ya huu ukuta ili ubomoke na hawa watu warithi, lazima watazunguka siku 7. Na kila mmoja anyamaze asiongee, na pasiwepo na mtu yote kunungunika amechoka. So kanisa la Joshua lote liliambiwa Mungu asema hivi, na akawapangilia. Kuna makuhani watakaa mbele hivi, watakaa hivi, wakapangiliwa. Alafu wakaanza siku ya kwanza. Kumbuka ni city, si kijiji. City inaweza kuwa labda ilikuwa 500 acres.
Inaweza kuwa ilikuwa labda 1000 acres, inaweza kuwa ilikuwa labda ni 50 acres. So watu wanakumbuka kulikuwa kuna wamama wajawazito, kulikuwa na wengine wana watoto wadogo wa kunyonyesha, kulikuwa wote na mifugo yao, hakuna mtu aliacha mfugo, wakazunguka the first day. The second day kulikuwa kuna wagonjwa, lakini hatukuambiwa wagonjwa walibakia, walizunguka kwa sababu ni pattern ya kutaka waingie destiny yao. Alafu ilipofika siku ya saba wakaambiwa hiyo siku ya saba mtazunguka mara saba, na ikifika mara ya saba mtapiga vigelegele, tarumbeta kwa njia ya oda. Si kila mtu atajipigia oh. Walipangwa vile watakavyoanza na vile makuhani watakuwa wameshika sanduku la agano na vile watakuwa wametangulia. Ukisoma Joshua mlango wa 7 utaona vile wameambiwa. Joshua 6, samahani, mstari wa kwanza kuendelea. Na ilipofika saba wakafanya vile vile. Sasa niambie, kuta, ukisoma historia ya kuta za Jeriko, ilikuwa upana wake kutoka hapo karibu na hii nyumba yote, huo ndo ukuta. Maana ule ukuta ulikuwa uko juu, watu wanakaa, inakuwa kama hall, alafu wanalinda, kuna askari wakuwa wanalinda wakiwa kule juu. So ukuta ulikuwa ni mpana na umejengwa na zile mawe za kitambo, zile zilikuwa zinajenga pyramid kule Misri. Pyramid, unaona zile pyramid zilikuwa zinajengwa, yale yalikuwa ni makaburi ya wale wafalme. Mfalme yote akifa alikuwa anazikwa ndani ya pyramid. Mpaka sasa ukienda ukiingia ndani unakuta hao, unaambiwa hao ndo wafalme walikufa, hao ndo mafarao walikufa, walikuwa wanazikwa katika zile pyramid. Na zile pyramid mawe yake yalikuwa ni makubwa, ndo hizo kuta zilijengwa. Sasa hizo kuta kwa sababu ya pattern ya Mungu, hizo kuta zikabomoka zenyewe pasipo tinga. Kwa sababu gani? They obeyed their pattern. Geukia mtu mwambie hii shida yako, enda uinquire pattern. Ukishaelewa pattern yako itaondoka hiyo shida. Na ndio maana lazima uelewe assignment. Praise the Lord. Ukishaelewa hautang'ang'ana. Si Mungu atusaidie. Niachie kutoka hapa. Nataka ujiombe Mungu akusaidie, akwambie Mungu nifungue macho niweze kuelewa. After that Tuesday na Thursday tutaendelea, tutamalizia.